Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza, hakikisha unapata vifaa vyote unavyohitaji: screwdriver ya Phillips, cover mpya na vifaa vya kinga kama vile glavu na kofia ya vidole. Ni muhimu kuangalia hali ya cover yako ya zamani kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha ili kuhakikisha kuwa unapata sehemu sahihi. Hatua ya moja, kuweka maandishi ya kwanza. Kabla ya kuanza, hakikisha kompyuta yako imezimwa na kuondoa betri ikiwa inawezekana. Hatua ya mbili, kuondoa cover ya zamani. Tumia screwdriver ya Phillips kuondoa screws zinazoshikilia cover. Hakikisha unaziweka sehemu salama ili usizipoteze. Hatua ya tatu, kuondoa LCD. Baada ya kuondoa screws zote, kwa pole pole ondoa LCD kutoka kwa chasi ya kompyuta. Hakikisha unashughulikia sehemu hii kwa uangalifu ili usiharibu nyaya zilizounganishwa. Hatua ya nne, kuweka LCD cover mpya. Chukua LCD cover mpya na weka kwa uangalifu mahali pake. Hakikisha inakaa vizuri na nyaya zote zimewekwa vizuri. Hatua ya tano, kurejea screws. Tumia screwdriver ya Phillips kurejea screws zote ulizoziondoa awali. Hakikisha screws zimefungwa vizuri lakini usizisukume sana ili kuepuka kuharibu sehemu. Hatua ya sita, kuweka betri na kujaribu. Baada ya kumaliza, weka betri na kuwasha kompyuta. Hakikisha LCD inafanya kazi vizuri na hakuna sehemu iliyobaki. Hatua ya saba, uchunguzi wa bure. Ikiwa unahitaji msaada zaidi, unaweza kuwasiliana na huduma ya wateja ili kupata uchunguzi wa bure. Huduma hii inapatikana katika maeneo mengi na inaweza kusaidia kutambua matatizo mengine. Hatua ya nane, huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa huwezi kufanya kazi hii peke yako, kuna huduma nyingi zinazotoa kuchukua vifaa vyako nyumbani na kufanya ukarabati. Hii ni njia rahisi ya kuhakikisha unapata huduma bora bila ya usumbufu. Hatua ya tisa, bei kabla ya ukarabati. Kabla ya kuamua kufanya ukarabati, ni vyema kuwasiliana na wataalamu ili kujua bei ya huduma. Hii itakusaidia kupanga bajeti yako na kufanya maamuzi sahihi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.